Mheshimiwa Kilave oye! Mheshimiwa diwani oye! Mwenyekiti wetu oye! Hapa wapo na wasimamizi wa hili jambo ambao ni watendaji wetu wakiwa na kiongozwa na mtendaji wa kata na mtaa husika ambao pia wako hapa. Watendaji oye! Ndugu zangu, leo tumekuja kuungana na ofisi ya Mheshimiwa mbunge ambayo imekuja kukagua miradi ya kimaendeleo kutokana na fedha ambazo zilishushwa katika kata. Ni jambo kubwa ambalo linahimizwa. Hata Mheshimiwa Rais amekuwa akihimiza sana ufuatiliaji wa miradi inayotekelezwa katika maeneo mbalimbali. Kwa hatuna budi pia kuipongeza ofisi ya Mheshimiwa mbunge kwa ziara hii ambayo imekuwa ya kiufanisi sana katika kata yetu, nao wameweza kujionea maendeleo ambayo yanafanyika kutokana na fedha ambazo zimeshushwa katika eneo letu hili la kata ya Kurasini. Na huu ni utekelezaji wa ilani ambao tumekuwa tukihimizwa mara kwa mara na Mheshimiwa Rais kwamba wabunge, madiwani, wenye viti
Basi nilikuwa najitahidi mara kwa mbunge, mara kwa diwani, lakini nashukuru kama tulivyosikia pale diwani na mbunge kamwandikia barua na yeye akasikia, akaleta hayo maokoto. Nilivyokuja na wataalamu wa manispaa na kupitia kwa mtendaji, wakaja wakaangalia, akasema hapana, hii vyumba viko vidogo sana. Kwa hiyo tukavunja tena sasa kuongeza mnavyoona hapa, maana nimeambiwa kwamba nitaletewa vitu vya kitaalamu. Mtendaji aliniambia vitu vya kitaalamu, sasa chumba kidogo havitoshelezi. Na hicho chumba cha mtendaji na diwani hicho hapo.
Ambaye ni dada yetu hapa Sofia Mwandoro alituambia kwamba kuna yadi ya CCM pale ambaye ni kulikuwa kuna dada anaitwa nani huyu alikuwa amepanga huyu Eliza, akaamba yule tunamtoa. Kwa hiyo yadi iko wazi, tunaomba mtafuteni mwekezaji. Mimi nikamtafuta bosi wangu ambaye ni hapa chama, akaja akaitisha vikao, hata bwana diwani anajua, mwenyekiti wa CCM anajua, akaitishwa vikao na wajumbe wote. Bibie mwisho wa siku akatuambia tunaomba, tunataka pesa. Bwana akanambia, bwana Mahmudu, na uhakika? Naambia na uhakika, dada nitamfahamu na ni hapa CCM ana uongozi na mjumbe anajua bwana Lima. Huyu bibie sisi tumempa 1,400,000 cash, na vikao vilikuwa vinafanyika, wote wajumbe wanajua, walikuwa wanaitwa wote wanajua. Tumempa 1,000,000 mimi kwa mkono wangu. Huyu ndo bosi wangu mwekezaji anaitwa Chamlongo, alikuwa anataka kuweka magari yake pale. Akanipa 1,400,000, nimemkabidhi na anaitwa nani huyu mwingine?
Godi.
Godi. Nimewapa cash 1,400,000. Walikuwa wanafanya vikao ndani, mwisho wa siku dada tunampigia simu anaambia nendeni popote mnapokwenda. Anatutisha. Hilo mimi ndo rohoni mwangu, katufanyia mambo ya kiuni. Labda angekuwa mtu mwingine, lakini huyu ndo katufanyia hivyo. Kwa bwana, mimi ndo ombi langu hilo, naomba unisaidie. Kama litashindwa kunisaidia, mkuu wa wilaya anasema sisi twende hata pale kuna shida zetu atatusaidia. Mimi ndo nilokuwa nalo. Na bosi wangu ni huyu hapa anaitwa Chamlongo. Ataongea lingine, namuomba naye aongee kidogo.
Kwa majina naitwa Hassan ya Ramadhani, ni mfanya biashara ndogo ndogo. Niko hapa kwa kuzungumzia kero na dhuluma niliyofanyiwa na Mheshimiwa Sofia Mwandoro, katibu kata CCM kata ya Kurasini. Mwaka jana mnamo mwezi wa 11 nilikuwa nahangaika kutafuta eneo au yadi ya kufanya biashara yangu. Kwa bahati nzuri nikaunganishwa na katibu CCM Kurasini Shimo la Udongo, Sofia Mwandoro. Baada ya kukutanishwa naye nikamwambia ombi langu, naye akanambia umefanikiwa, ila kuna mahitaji au kuna Taratibu za kufata ili mradi kupata hili eneo. Kaulizia taratibu, nikapewa taratibu za kufata, nami nikazifata kwa sababu nilikuwa nahitaji eneo. Nikaambiwa nitoe kiasi cha milioni 2 ili mradi nipate eneo na katibu kata Sofia Mwandoro. Baada kuzungumza hiyo mahitaji yalitaka milioni 2, sikuwa na pesa hiyo. Niliomba heri na wakanisaidia wakanipunguzia mpaka milioni 1,400,000. Na kajitahidi nikakutana naye mheshimiwa na nikamkabidhi pesa milioni 1,400,000 kwa kuniahidi kuwa nitakabidhiwa eneo kupitia hiyo pesa. Mimi nikatoa na wakanipa muda wa kusubiri kutokana pale ambapo ninapohitaji kuna mpangaji yupo na alikuwa anamaliza muda wake tarehe 30 mwezi wa 12. Na mimi nikahitaji ile eneo kwa mwezi wa kwanza, nikaahidiwa nitapewa tarehe 1 mwezi wa kwanza atapotoka huyo mpangaji aliyekuwemo. Lakini ilipofika tarehe 1 nikajaribu kumuulizia mama hau huyo mheshimiwa Sofia Mwandoro kuhusu eneo, akanambia subiri subiri, kuna vikao inabidi vikalike. Kweli nikahitajika kwenye kikao cha kwa ambao walisema vinahitajika, na mimi nikaenda. Tulikuwepo na baadhi ya viongozi, alikuwa mheshimiwa diwani wa Kurasini, alikuwa mwenyekiti wa CCM kata ya Kurasini, alikuwa na mwenyewe Sofia Mwandoro pamoja na wajumbe wake wote. Vikao vikakalika pamoja na mimi nikiwemo. Nikapewa ahadi ya kupewa eneo langu tarehe 5 mwezi wa kwanza mwaka 2024.
Mwaka
Nikaambiwa niende kwa mwenezi anaitwa Fabiani, nikachukua karatasi yangu ya makabidhiano au ya kukabidhiwa. Nikaenda kakutana na mwenezi Fabiani, nikapewa karatasi yangu.
mweneza kata Kurasini CCM.
Nikapewa karatasi yangu na mwenezi Fabiani kata Kurasini CCM, na nikaambiwa nitapigiwa simu kuja kuonyeshwa mipaka ya eneo takalolitumia. Lakini toka hapo sikupata mawasiliano mazuri tena na kiongozi wa aina yoyote, sio katibu Sofia Mwandoro, sio mwenyekiti, sio diwani, sio hata huyo mwenezi. Miezi ikaenda mpaka leo sikupata hilo eneo. Nilikuwa naomba uongozi wa Temeke Manispaa ingilie kati jambo hili, naombeni msaada wenu nipate haki yangu. Sina pa kwenda bali ni kwenu viongozi, naomba mnisaidie.